Haya mtazamaji, tunaendelea kwenye episode ya 26. Karibu sana burudani ikiwa inaendelea namna hii. Basi nikukumbushe juu ya umuhimu wa kusubscribe. Kama haujawahi kufanya hivyo, hebu fanya leo. Tamthilia yetu hii basi inaitwa My Desire. Ni matumaini yangu kwamba basi ujambo mtazamaji, karibu sana. Mimi ni Michael Lukindo Mr. Informer. Acha basi tuendelee kuenjoy. Kama ambavyo umeweza kuona basi tamthilia hii imejaa visa vya kusisimua. Muda wote tunapotazama tunafurahi tu. Leo pia nitatoa shoutouts kwa kila mtu ambaye basi amezaliwa leo au basi kusema ndio anasherehekea kumbukizi ya siku yake ya kuzaliwa siku ya leo. Nikutakie kwanza happy birthday, lakini kama unaye rafiki pia ambaye leo atakuwa anakata keki, hebu mtakie happy birthday. Kwa jinsi hii mimi nitasoma ujumbe kama kutakuwa na message ya namna hiyo, nitaisoma kwa niaba yake, halafu na wewe utamtumia basi video aweze kuona. Haya, karibuni sana, mimi niko tayari kwa ajili ya kuendelea mbele mtazamaji. Acha sasa tuone Shankai pamoja na Dao Mingxi watatuonesha nini katika episode hii. Haya, chuma kama kawaida kinaitwa My Desire.
告诉你们哦，他还有做我生气的样
Yaani nakwambia mtoto ametengeneza mpaka biskuti nakwambia.
子，一人独享的。
Biskuti kazitengeneza vizuri, angalia, ametengeneza shepu kama ya mkono wangu kabisa.
这么了不起的饼干，你是不是应该去吃？
Kwa hiyo mzee, unataka mpaka utafute hakimiliki za hizo biskuti?
西门，脑袋
Ila semeni unakuaga unawaza haraka.
得意忘形的样子。
Hizi biskuti ni za kipekee sana.
我一大早到我家里，
Alafu zina utamu wa kitofauti sana.
大早去找你，我看他是故意刺激你的。
Au usikute mwanangu amekutengenezea hizo biskuti ili kukutania tu. Sasa hapo mezani wanamtania kidogo. Unajua bwana, ukimpenda mtu akikuletea kitu hata kama kimeungua,
是魔掌要拆散这对苦命鸳鸯。
basi kwako kinakuwa kama kipya tu. Jamaa, biskuti zimeletwa zimeungua kinoma, lakini anazisifia kinoma yani. Mpaka washikaji zake sasa wameshaanza kumchoka.
已经煮熟了吗？什么？
Kwa hiyo mzee, unapanga kufanyaje? Hebu tuambie basi. Sisi tunakula, wewe unaongea tu. Ina maana usikia hata njaa kaka?
意思就是你们
Oya, usibadilishe topic mzee.
很啰嗦。
Ah, nyie bana, tatizo lenu bana, mnanichora. Hamna, tukuchori mwanangu.
这么大胆的告白，
Yaani jinsi unavyoelezea unavyompenda huyu mtoto, inaonekana kabisa umedata naye kinoma.
干
Hapo umeiongelea hiyo biskuti tangu umekuja kukaa hapo. Ni biskuti tu unaiongelea kaka.
几岁了还是处男，有好的机会也
Lakini pia mademu wa siku hizi kaka, ni ngumu sana kukuta demu kama yule yuko bikra. Sasa sijui ukikuta sio bikra utafanyaje?
公。
Oya, sipendagi utani kama huo, umesikia nyie?
哎，你讲话好听一点，有女朋友都是两厢情愿的哦。
Mimi sio kama wewe. Mimi kwa upande wangu bwana nina bahati. Kila girlfriend ninayempata anakuwa bikra.
有这种意思
Sasa wewe mzee, kwa yule mtoto wa Uswahilini sidhani kama utampata bikra.
一样。我的人生我自己，
Hayo mambo mengine sitaki kusikia, mimi nitaamua mwenyewe.
不是任何人。
Na naomba mtu mwingine yoyote asiingilie mambo yangu.
来说你跟杉菜不能再这样下去了啊！你应该采取一些行动啊。
Sio kwamba tunakutania baba. Yaani haya tunayokuambia ni ya uhalisia kabisa. Sijui unatuelewa lakini.
对，
Oya Lei, wewe una maoni gani kaka?
我只希望你能好好保护杉菜。
Mimi ninachokutaka wewe ni kumuheshimu tu yule dada. Usije ukamchezea. Basi kijana akatafakari pale.
1000 万呢！
Unasema milioni 10?
拿1000万现金到你家去，
Yaani mama yake Dao Mingxi aliwaletea milioni 10 mkaikataa?
真是难以想象，是不一样。
Ai, siamini jamani. Wale watu ni matajiri eh?
嗯，那你收下了吗？
Sasa kwa nini ukakataa?
嗯，
Wewe naye unataka nipokee ili iweje?
那你没有收下那1000万，是不是表示你要跟道明寺继续？
Kwa hiyo wewe umeamua kwamba bado utaendelea kutembea na Dao Mingxi au?
意思没错，钱又不，
Mama yake ana hasira. Yaani ni kwamba hataki mimi niwe na mwanae. Sasa kutokana na hilo tu anataka kutuletea wengi.
我这辈子会有好日子过吗？
Yaani kuwa na mama mkwe kama yule.
婆婆，
Kwa hiyo sasa mama mkwe wako, mimi sitaki kusema chochote kuhusu ndoa yenu.
我跟道明寺结婚啊？对啊对啊，其实我也不，
Hata hivyo na mimi sikumaanisha kwa ubaya.
我跟他差距实在是太大了，而且我也打不进他们那个。
Ni kama vile ananitengenezea mazingira nisimpende mtoto wake tu.
说什 么啊？我也搞不清楚啦。
Yaani mimi sijui hata ananichukuliaje. Kidogo akaja mgeni mmoja kapiga kiuti cha maana. Kiuti kimenyooka.
杉菜小姐，
Miss Shankai, nimetumwa na mwenyekiti kwako.
这封信，
Tafadhali tunakuomba uisome hii barua. Leo tena akatumiwa barua. Binti akaifungua barua taratibu, kaanza kuisoma polepole. Xiaoyu naye anaibia kwa macho kidogo pale.
请问你可以
Sasa unaonaje? Tunaweza tukaongozana sasa hivi? Basi hakusema chochote. Haya, tunamwona Dao Mingxi kwa mara nyingine tena.
你们干嘛？
Alikuwa anaenda kuna ule mgahawa. Kidogo anakuta kuna mabodyguard pale.
破了宝董事长命令，
Oya, umeambiwa usitoke.
我看起来像
Nyinyi vipi? Yaani mnanizuia nisitoke ili iweje?
抱歉，
Samahani sana lakini mama ametuambia usitoke. Wakambeba mzobe mzobe. Cheki kwanza huo mjengo mtazamaji, bonge moja la mjengo. Ukisikia mjengo ndo huu sasa ndo mjengo. Yaani hapa sio kwamba ni hotelini, hii ni nyumba wanaishi watu. Hatari kabisa.
请进。
Samani, karibu sana ndani. Basi alikaribishwa ndani. Wakati huo Dao Mingxi alikamatwa na wale mabodyguard akapelekwa kwa mama yake pale.
没出现吗？
Sasa hatimaye umefika eh? Mbona mlichelewa namna hiyo?
你到底什么意？
Mama, una mpango wa kufanya nini? Mbona sikuelewi?
干嘛啦？
Nyinyi vipi? Nini kinaendelea? Hebu niachieni huko. Huyu naye alikuwa analetwa huko, anasukumwa kweli kweli, hataki mtu yoyote amguse. Sasa Dao Mingxi akashangaa. Mama, leo inakuwaje tena? Akauliza, wewe ni nani?
她是何元姿小姐，阿四，她是你的。
Binti alikuja hapo anaitwa Yuanzi. Mama akamtambulisha kwa kijana wake. Kidogo akaingia waheshimiwa wawili hapa.
见了。
Ah, Mr. and Mrs. He. Nao akakaribishwa pale ndani.
向你问候了。这位是阿四少爷。
Bila shaka huyu ndio mwanao eh? Sema ndio, huyu ndio mtoto wangu.
是小资的父母。
Sisi ni wazazi wa Shaozi.
我说我要结婚吗？
小子，吵了，
Ah, wazazi wa Shaozi sio?
这孩子就这个样子。
Ah, usijali. Unajua mtoto wetu ni mkorofi kidogo, hatukumfundisha kidogo.
你们少说
Mbona sielewi nini kinaendelea hapa?
开什么玩笑？
Mnajitambulisha tambulisha tu vitu vingine hata sielewi ni nini kinaendelea hapa.
决 定的。
Baba, mimi sihitaji maamuzi yoyote yafanywe kwa niaba yangu.
实际举行婚礼的日期，还是暂定等你们大学毕业。
Kwanza itabidi mgraduate kabla hatujawafungisha ndoa. Tumejaribu kuwakutanisha siku ya leo ili muweze kufahamiana.
说可能太长，
Lakini miaka miwili sitakuwa ni mingi sana.
想结婚。
Kama wanataka kuoana, si waoane tu kabisa.
要看他们两个的意。
Sisi tutawasikiliza wao wanataka nini.
你们在说什么？
He, mama unazungumzia kitu gani? Mbona sikuelewi? Mimi sikubali kitu kama hicho. He, wale wageni Mr. and Mrs. He wakageuka. Haya binti, na wewe ni nani? Mimi binti kujiamini hajiamini.
很高，
Huyu anaitwa Shankai. Ni mwanafunzi tu anasoma na kijana wangu.
你是不是都已经
Lakini Shankai nimekuita kwa sababu sasa nataka uone, umeona hali inayoendelea hapa eh?
很好？
Sasa wewe ni smart sana, vizuri sana umeelewa.
相信将来一定有一位是
Nina imani kwamba utamtafuta kijana ambaye anaendana na wewe.
何总裁何夫。
Jamani, hebu tuendeni mkaketi huku, tuendelee na ratiba yetu. Yaani mama huyu ni kigagula.
来来来，
Ameenda kuleta binti ambaye sasa ni wa kutoka katika familia ambayo yeye anaamini ndo inamfaa zaidi, yani wakiwa wakwe, ili mtoto wao amuoe huyo binti.
小月，对，
Binti mwenyewe ndo anaitwa Yuanzi, kaja hapo na yeye anasukumwa hata hataki kwenda.
去交给妈妈吧。
Sasa binti Shianka hapa Shankai akaanza kusema okay, kwa hiyo ina maana wamenileta hapa ili mradi tu kuumiza hisia zangu nijisikie vibaya.
今天晚上啊，特别我请厨师啊做了。
Kitendo cha yale yaliyokuwa ikiendelea hapa,
走开！
mwamba akaanza kuleta noma, chukua yule binti akasepa naye. Sasa hata watu wengine wote pale wakabaki wanashangaa tu nini kinachoendelea. Kwa nini basi Dao Mingxi aliamua kumchukua binti mgeni Yuanzi na kusepa naye badala ya kumchukua Shankai? Ngoja tuone basi baada ya hapo nini kitakachoendelea.
跑这么远，应该不会追到了吧？
Ninatumai kwamba hawatatupata tena.
我们也只好先找个地方躲起来哦。
Unadhani tunaweza tukajificha wapi, labda pengine mpaka hadi huyu mama aondoke zake?
坐回来，是不是你？
Wewe unafanya nini?
啊！
Hebu usinivute kiasi hicho huko.
还是干嘛出来？
Waona nikimbiza kimbiza hivyo, nani amekwambia mimi na pumzi ya kukimbia namna hiyo? Haya, binti huku naye akawa amerudi taratibu. Sasa ni mambo tu ya kumdhalilisha mtu, unamtoa mtu kazini kwake, unampeleka mpaka nyumbani kwako ili tu kumuonesha kwamba wewe unaweza kumfanya chochote unachotaka wewe.
Lakini binti alikuwa na hasira sana. Alivyotoka tu pale akaanza kupiga kelele, wewe Dao Mingxi, wewe ni mshenzi tu. Sasa wawili wakaanza kuzozana huko barabarani.
你等一等我。
Wewe hebu nisubiri sasa, unaenda wapi huko?
你要干嘛？
Lakini wewe unataka nini eti? Oya, sikia nikwambie, hebu nikopeshe hela kidogo, mimi sina hela hata ya kwenda nyumbani.
坐计程车你
Ah, sasa si ungechukua taksi tangu kule, wewe unaniambia saa hizi uko barabarani. Hivyo wewe akili yako imeganda au? Auone hapa mimi hata viatu sijachukua, wewe ndio umenichukua haraka haraka.
你又不理我。
Wewe uje kuniacha huku mimi hata viatu sijachukua, nimeacha nyumbani kwenu. Ah, mimi sina hela ya kukupa. Kijana amekaa. Binti ni mkorofi, akamrukia na mkaba. Yani kama unipi hela na mimi siondoki. Wakaanza kuleteana noma pale. Sasa huyu kijana akashangaa, huyu ana wazimu ni. Anajikuta naye kapinda. Sema na wewe. Umevaa mavazi ya kifahari lakini kutoa hela kidogo tu ya taxi unaleta noma. Binti anamletea shida. Kijana akasepa zake. Alimwacha hapo chini bila kujali binti nani atakayemsaidia. Watu kule wanashangaa matukio yanayoendelea upande wa pili.
小在搞什么鬼嘛？大笨蛋！他们
Sasa ana maana gani kumchukua mwanamke mwingine kukimbia naye?
是了，之前还装出一副惊讶的样子。
Na ni kwa nini anajifanya kwamba alikuwa katika hali ya mshtuko?
哈，刚刚发生那种事，
Mimi mwenyewe hata sielewi shoga yangu, yani hicho ndo ambacho kimetokea.
他们俩就好像在拍电影一样。
Yaani nakwambia jinsi walivyoshikana wakaondoka wanakimbia, ni inaonyesha kabisa wanapendana.
现在打击是不是太大了？
Shankai, inaonekana hii kitu imekuchanganya sana eh?
因为道明寺他有未婚妻啊。
Au imekuchanganya kwa sababu Dao Mingxi ameonekana na girlfriend wake. Akasema hata hivyo mimi huu uhusiano wetu nataka niusitishe kabisa.
完美的结局。
Ni bora tu kila mtu aishi maisha yake.
你看起来非常生。
Lakini hata hivyo leo unaonekana una hasira.
我哪有？
Wewe, mimi na hasira? Mimi mbona niko vizuri tu.
对，
Mimi sina hata hasira shoga yangu. Wewe unaniona mimi nilivyo hapa eti nina hasira?
我不应该就这样。
Mimi namhurumia tu huyo kijana. Maana yake yani mama yake anavyohangaika.
现在事情都解决啦。
Ukizingatia mimi hata sio kwamba eti ndio nimempenda yeye, yeye ndo ameanza kunitafuta mimi. Kidogo simu ikaita, anayepiga ni Dao Mingxi. Xiao Yu rafiki yake pale anamwambia pokea. Haya, binti akachukua simu.
在这里干嘛？
Kaenda kaiweka mbali kabisa mahali ambapo hatasikia ikiita.
接电话，我跟他已经
Sasa nipokea nini? Mimi siwezi kupokea bwana. Kwanza hata sina cha kuongea naye.
说恭喜，我一定 会当面恭喜他。
Mtu ananisumbua tu.
现在有了这么有钱又漂亮的未婚妻。
Kama ana chochote cha kuniambia tutakutana shule kesho. Lakini leo mimi sipokei simu yake. Xiao Yu mshikaji wake alimhurumia sana. Haya basi, burudani ikiwa inaendelea. Haya, leo ni siku nyingine tena. Unaweza kuona binti ametupia kivazi chake kile, yuko pamoja na mshikaji wake anaitwa Ching Ha, akamfuata Dao Mingxi.
你订婚啦？
Hongera sana, naona umepata mchumba mpaka mmevalishana na pete, mmeshaidhinishwa kabisa.
不能算。
Wewe kazi yako kunichezea akili yangu, unaniona mimi mjinga? Jamani, mbona mnaongea vitu ambavyo si hatuelewi?
自作主张。
Hivi kwa nini unamsikiliza mama yangu na maamuzi yake?
你 的手
Kweli? Ulivyomchukua yule mwanamke mkakimbia wote. Nisikilize, labda jana nilifanya makosa.
你说说看，
Sasa kila mtu pale kina Semeni wako hapo, kila mtu anataka kujua nini kinaendelea.
很瞎啦！
Unadhani mimi nilikuwa kipofu? Niliona kila kitu eti. Wewe sasa ndo uelewi. Mimi hata sijakujibu bado tayari umeshaniuliza swali jingine.
我看你那基本没，
Ndio maana hata sipokei simu zako.
我 不知道你在
Sipokei simu zako kwa sababu wewe ni muongo sana.
结婚前完婚就算，女人
Yaani hata kabla hujanioa umeshaanza kunifanyia mapicha picha.
现在交给你。
Basi ni afadhali umuoe huyo mwanamke wako na sio mimi. Kamvuta jamaa, alivyomkamata kapigwa teke.
道明
Shankai, nisikilize basi. Dao Mingxi, wewe ni mjinga sana. Kumbe una mchumba unakuja kunisumbua mimi. Kamaindi pale sasa mabinti wote wako pale wameona. Ni mtu mmoja tu anaweza kumfanyia hivyo Dao Mingxi. Usithubutu mtu mwingine kufanya kitu kama hicho. Sasa Ching Ha yuko pale akachukua kuku ya Dao Mingxi. Wewe mpumbavu wewe. Hebu ondoka hapa haraka, unanuka jasho. Alimwambia ananuka kwapa. Haya ndio hivyo basi mtazamaji, wakati mambo yakiwa yanaendelea, hii ni siku nyingine tena wakiwa basi pale shuleni.
说大做正常了不起啊！
Wakaanza kupiga story kina Semeni sasa. Unajuaga Semeni yuko karibu sana na Mizu.
再来相亲，
Kaanza kuambiana, sasa mshikaji, mbona mwenetu tena anatuaibisha?
我们到就独居石油这一项。
Unajua mamake kila anapokuja, mamako kila anapokuja analetaga shida sana.
算，我看
Na kama mamako ameamua, ujue mzee, harusi yako itakuwa sio mchezo, itakuwa bonge moja la harusi mzee wangu. Sisi tupo tunaangalia tu.
为什么这样讲？哎，他长得可不可爱？
Kwa hiyo huyo demu yukoje mwanangu? Hebu tuambie ni mzuri au?
这是一 只母猴子，
Demu gani mzuri wapi wewe? Demu yuko kama nyani.
他就像猴子一样跳到我背上来吧。
Yaani nakwambia yuko kama tumbili, alinirukia hivi huko ni mabega hivi, nikasema hii ni kitumbili nini?
你干嘛脸红啊？
Ila lakini wewe mwanangu mbona usikiaje?
是啊，走开。
Hebu niacheni bana, mnaanza kunichanganya mimi.
发生 什么事啊？
Kwani tumemwambia nini kibaya? Mbona jamaa kama ana panic?
蛮有趣。
Inaonekana tumemwambia kitu kizuri, labda amefurahia. Hawa jamani wa utani sana.
狡辩，说什么？
Mjinga kabisa, huyu kazi yake tu kunichezea akili yangu mimi, kila mara ananibishia bishia wakati mimi nimeona kabisa. Binti Shianka na Shankai unaambiwa muda wote kila anapotembea leo ni kuongea mwenyewe tu. Ana hasira kweli kweli.
他既然有了未婚妻，又是什么门当？
Hasa kutokana na kwamba huyu mjinga ana mchumba wake, kumbe ana mwanamke wake huyu.
断 绝关系。
Hasa afadhali hata angalau nimepata kitu cha kusingizia.
好时髦的女生哦，跟昨天那还蛮。
Lakini mbona yule dada ni mzuri hivyo? Kidogo kuna demu akawa anapita mtaani.
哎，
He, huyu si yule demu wa jana huyu?
是你吗？
He, wewe si ndio yule tumekutana jana kule wewe?
原来
Kumbe ni mwanafunzi hapa.
你
Sasa yule dada wa jana yule ambaye anaitwa Yuanzi na yeye akaja. Shankai akamkaribisha, haya keti hapa.
人还挺大，还蛮有气派的嘛。
Ila hii shule ni ya kitambo jamani.
来找道明是那个白痴。
Vipi unamtafuta Dao Mingshi? Nenda, yuko kule kantini.
好，
Ah, hamna shida, nitaenda tu baadaye.
我在想到怪念，刚好看
Nilikuwa natembea tembea kidogo. Naona kila mwanaume nikipita hapa ananishangaa tu.
怪胎，没错，你不觉得很奇怪吗？你知道昨天那个情
Yaani Dao Mingshi ni mtu wa ajabu sana. Jana mimi sikuwa na pesa, nimeacha viatu vyangu, wallet, kila kitu pale kwao. Yaani ameniacha njiani bila kunipa hata hela ya taksi.
跑掉了，脚要磨破皮，
He, alikuacha barabarani? Yaani nakwambia roho yangu imeniuma.
我回家，
Sintaka nikasa huyu mjinga huyu.
我一定要狠狠的。
Yaani nikimuona lazima kwanza nimtandike kidogo.
道明是在交往，哪有人第一次见面就交往？
Kwani wewe na yeye ni wachumba? Mimi ndo kwanza nimekutana naye jana usiku. He, umekutana naye jana usiku?
一起跑掉啦？
Sasa mbona mkachukuana mkakimbia pamoja? Mimi hata sijui kwa nini alifanya vile. Unajua yule jamaa saa zingine hata mimi mwenyewe ananichanganya sana.
谁知道？
Mimi nikajua labda pengine labda ndo ameanzisha kunipenda.
猫子，跑我们学校了，
We tumbili, unafanya nini hapo na demu wangu wewe?
儿子，你还敢？
Nani tumbili we mjinga?
人都是
Ole wako uniite tena hivyo, ole wako nakwambia.
谁理你啊？
Yaani umeamua kunifuata mpaka huku?
头，
Umeona uje mjaze wewe mtoto wa kike hapo maneno eh? Huyo sio mtu wa kusikiliza maneno.
要平行的
Sasa sikia nikwambie we mjinga, nimekuja hapa nikuone mimi mwenyewe.
耳朵
Kwanza unatia aibu. Leo nitakusema mbele ya wenzio.
咬他耳朵，
He, huyu vipi? Sasa washikaji zake wakaanza kumcheka.
懂了吧？
Mwanangu mbona kama huyu binti anakupasha huyo? Sasa amerusha ngumi ikakwepa.
然后
Sasa kuanzia leo, yaani ukiniletea kujua na mimi nakufanyia ninavyotaka. Alafu unajua nishakupenda.
反正不管怎么
Kwa hiyo haijalishi vyovyote vile itakavyokuwa, lazima mimi na wewe tuoane.
结婚？
Mimi na wewe tuoane.
哎哎哎，阿四，
Wewe mwanangu usije ukampiga dada wa watu ese, usije ukampiga dada wa watu.
不会打，来我，
Washikaji wakaanza kumwamulia pale. Hebu tuondoke hapa tuenzetu nyumbani mwanangu.
你这个臭女人！
Huyu mwanamke kwanza ananuka jasho, ananuka kikwapa. Sasa ndo utajua mimi ndo Yuanzi sasa kwa taarifa yako na kuganda.
想说从头到
Una uhakika hicho unachotaka kufanya unaweza? Hebu niachieni mwanangu, niachieni, huyu demu ananidharau mimi mwanangu. Sasa amekasirika kinoma.
快点快点！哎你，
Wakati huo Shankai akamfuata yule binti Yuanzi, kumwambia wewe tuondoke.
开了你们！
Hebu niachieni basi, huyu demu unajua ananizoea mwanangu, mimi nitampasua. Kamaindi kinoma. Sasa wawili nao wakawa washikaji.
忘了
Huyo demu mwenyewe anavyotembea kama skeleton. Unajua skeleton? Ile mifupa unaikutaka kwenye maduka ya dawa.
shopping，好啦，
Imekaa hivyo hivyo. Mwambia sasa, mimi nilikuwa sijui chochote kinachoendelea jana, nikajua labda wewe ni mtu na demu wake na yule jamaa.
我们可以逛逛街就熟了啊。
Na mimi nashukuru leo tumeweza kufahamiana.
我哪，
Nahitaji pia ushauri wako shoga yangu.
你装一件就，
Hebu nisaidie kidogo, manake mambo yanayoendelea. Sasa akamchukua hao akasepa zao. Binti alienda mpaka katika moja ya duka ambalo linauza vitu vizuri sana, nguo za kifahari. Alipofika katika lile duka akaanza kuchagua nguo. Akamwambia, vipi Shankai, hapo unaonaje?
你穿每一套都很好，
I say unapendezea sana katika hiyo nguo.
买的够多了吧？
Lakini umenunua nguo nyingi za namna hiyo.
注意，
Nataka nivae kwa namna ambayo nikimwona tu Dao Mingshi basi nitamvutia.
我
Sasa watoto wa matajiri hao wao wakiingia katika maduka hayo wanachukua nguo nyingi sana, alafu wanazilipia zote kwa mara moja.
年轻一点打扮啊，
Unajua Shankai, wewe hujajuaga tu, mimi natamani sana kupendeza lakini sijui sana kuvaa.
应该不会注意到女孩子打扮成什么样子。
Sijui kwa nini watu wanahangaika hangaika kiasi hicho. Yaani mtu mpaka umeshachukua minguo yote bado unanunua tu. Shankai anaongea peke yake pale. Basi yule binti Yuanzi akarudi sasa, karudia suruali yake ile.
这种男孩子征服他的心，
Shoga yangu, yani nakwambia mimi nilikuwa najua baba yangu pengine labda anaenda tu kunitambulisha kwenye ile familia au labda kuna kazi nimepatiwa.
帮我介绍是个人还
Sasa nashangazwa tena naenda pale nakutana tena na kijana mwenzangu tu.
我决定了，我要
Lakini Nahisi nimempenda.
你要怎么样跟我？
Sasa wewe unaniambia mimi hanihusu.
嗯，对啊，
Lakini kweli haya mambo hayakuhusu.
再对不起你的关系吧，所以会有点
Samahani jamani Shankai. Lakini unajua mimi katika familia yangu mimi ndio mtoto pekee wa kike.
交不到
Na sina marafiki kiivo. Kwa hiyo natamani niwe hata na mtu ambaye naweza kupiga naye story.
朋友。
Kama Shankai naye akamwambia hata mimi pia sina marafiki.
不会啦，很大嘛，
Basi ni sawa. Haina shida kama ni urafiki tu.
帮 我忙啊。
Kwa hiyo katika mambo yangu mengine si utanisaidia, si ndio?
你说
Hebu samahani sijakuelewa, nikusaidie na kitu gani?
点吗？
Wewe uangaliagi kwani TV kuna kuaga na michezo michezo fulani, drama za hapa na pale watu wanazipenda.
我出点意见。
Nafikiri mimi nikiangaliaga hizo ndo najifunzaga baadhi ya vitu vitu fulani fulani. Kwa hiyo leo nimekuja nataka wewe ndo unishauri katika baadhi ya vitu vyangu, mambo yangu.
你是什么？
Si unajua tena? Au wewe unaonaje?
你是有一点难以启。
Unajua kidogo imekaa kushoto, lakini Dao Mingshi kuna wakati alishawahi kuniambia kwamba mimi ametokea kunipenda.
那个真的吗？
Wewe aliwahi kukwambia kabisa?
点意思都没。
Lakini mimi sijawahi kutokea kumpenda kabisa wala kuvutiwa naye.
在 他面前帮我说点好话，让
Sasa sikia nikwambie, hivi si unaweza kunisaidia mwenzangu, labda ukakaa naye ukamwambia, ukaniwekea mambo vizuri ili kusudi hata anipende tu mimi anikubali. Sasa anamtumia tena Shankai. Yaani unajua huyu Yuanzi naye bangi kweli. Sasa huyu mbona ananiambia vitu kama hivi? Hivi afu mimi nafanya nini hapa? Nafanya nini mimi hapa? Shankai sasa akaanza kujiuliza yale maswali yeye mwenyewe. Basi kijana binti akainuka ili aweze kusepa zake, lakini wakati anapita pita pale sasa anavizia vizia, kuna baadhi ya nguo akaziona pale. Nguo nzuri kweli kweli. Lakini sasa binti hana uwezo wa kununua. Akaanza kusema hii nguo nzuri.
久年没有买衣服，
Ni mwaka sasa umepita sijawahi hata kuvaa nguo mpya. Akaangalia bei. Hii nguo kumbe iko juu ya 20,000. Sasa wakati anachagua chagua hapo, yule binti akatokezea kule akamwona Shankai naye anachagua chagua pale tu nguo.
好看的。
Wewe hamna haja ya kuangalia sana bei sijui nini. Wewe unachukua tu unamwambia akuwekee. Sasa yule binti akachukua ile nguo akaenda kumwambia yule muuzaji pale awekee katika mfuko. Haya mtazamaji, tutakutana kwenye episode ya 27, mwendelezo wa tamthilia hii.
给两人
Tuone baada ya kutoka hapo dukani urafiki wao utaendelea namna gani. Mimi naitwa Michael Lukindo, Mr Informer.
会没？
Nambari yangu ya WhatsApp unaiona kwenye screen yako.
不过
Unaweza kuwasiliana na mimi moja kwa moja ama unaweza kunipigia kwa njia ya namba hiyo na tukawasiliana ikiwa una mahitaji yoyote ya kununua filamu.
绝哦。